Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu na leo ni siku nyingine tuko wazima wenye afya tele. Nikikuletea haya ambayo yamepita kwenye taasisi ya Nitetee Foundation, ninaongea nikiwa Mwanza nyumbani kwangu, na leo niko na mgeni ambaye mgeni huyu mtakwenda kumuona baadaye, na vile vile ninaendelea kuishukuru Wizara ya Afya kupitia Mheshimiwa Waziri wa Afya Mama Dorothy Gwajima kwa kile alichokifanya kwa taasisi yetu. Kiukweli ametuongezea nguvu kubwa sana ya kufanya kazi ya jamii, lakini pia ametuinua. Mimi nasema ni wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Na pia tunawashukuru sana wale wote ambao wameshirikiana nasi, wakiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii mkoani, lakini pia taasisi ya Bugando, hospitali ya mkoa Sekou Toure, lakini pia tunawashukuru hospitali ya Gramba ambao wamekuwa wakishirikiana nasi bega kwa bega. Ninashukuru shule ambayo imemchukua mtoto Shamsa ambaye yuko shule ya Eden. Lakini zaidi ninawashukuru The Desk and Chair Foundation na wale wengine wote, nikiendelea kuwataja ni wengi, siwezi kuwamaliza. Nawashukuru sana majirani zetu ambao wametuzunguka kwenye senta yetu ya kulelea watoto, lakini pia ninawashukuru sana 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 wafanyakazi wenzangu ambao tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega kuhakikisha taasisi yetu inaendelea kufanya kazi vizuri. Na pia niseme sasa tumeimarika zaidi kwa sababu tumepata nguvu kubwa kutoka kwa Mama Dorothy Gwajima. Basi moja kwa moja ninakwenda kukuunga na mgeni wangu ambaye niko naye siku ya leo. Tupate break fupi, ninarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Basi tumerejea. Mgeni wangu niliye naye leo, kama utakuwa unakumbuka, tulikwenda Kigoma kuwachukua watoto wawili ambao ni Opaga na Rasilimali, na leo niko na baba yao, atajitambulisha tena kwenu vizuri. Mtoto huyu ambaye ni mkubwa alikuwa ameathirika sana mwili wake kwa ajili ya kuliwa na wadudu wale wajulikanao kama funza, na tulipata picha yake. Tulichukua uamuzi wa haraka kwenda kumsaidia kwa sababu tuliona anateseka, na ni kazi ambayo tunafanya Nitetee Foundation. Hivyo tuliongozana na crew yangu nzima tukaenda Kigoma na tulikutana na baba. Baba akawa ameonyesha ushirikiano mkubwa. Tulishirikiana na jeshi la polisi pale Kigoma na tuliweza kufanikiwa kuchukua hawa watoto na tulikuja nao mjini na tuliendelea kuwahudumia. Nimeendelea kuwahudumia watoto hawa kwenye nyumba yangu kwa sababu kituo chetu cha kulelea watoto kinalelea watoto wa kike peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuwapeleka watoto hawa kwenye senta yetu. Na ukiangalia pia mkubwa Opaga ana tatizo kidogo, ni mlemavu, kwa hiyo anahitaji huduma ya karibu zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru sana wafanyakazi wangu, yani wasaidizi wangu wa kazi za ndani, wamekuwa wakiwahudumia vizuri kabisa. Na hata mwenyewe unaona kwamba kuna mabadiliko ya tulivyowachukua na sasa. Lakini pia tumepata changamoto kidogo ambayo watoto wanamhitaji, wanaongelea baba baba, tutaongelea na baba hapa. Lakini pia mtoto mdogo amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kupata, wanasema mapepo. Kwa hiyo nitaongea na baba atuambie, je, mtoto huyu hilo tatizo alikuwa nalo tangu mwanzo au amelipatia hapa kwetu? Lakini tulipoongea na mtoto alisema kwamba alikuwa anapatwa na hilo tatizo pia alipokuwa kule Kigoma. Na alisema alipatwa na tatizo hilo, alikuwa na kaka yake na Mwisho wa siku lilikuwa linakuja linaondoka, linakuja linaondoka. Kwa hiyo leo niko na baba. Baba amefunga safari kutoka Kigoma kuja kuwasalimia watoto wake, lakini pia kubadilishana mawazo mawili na matatu pamoja na sisi na nyie mnaotufuatilia. Baba Opa, karibu.
Asante sana.
Pole na safari.
Mungu amesaidia, nimefika salama.
Hebu tukumbushe majina yako vizuri.
Mimi naitwa Godfrey Patrick Bugashe.
Godfrey, unajua wakati tulikuja Kigoma hatukupata wasaa mzuri wa kuongea na wewe, ilikuwa ni mbio mbio sana, si unajua?
Naam, naam.
Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umeweza kusafiri, tumekutumia nauli, umeweza kupanda gari, umekuja na sasa tumekaa pamoja. Natamani tuongee sasa vizuri mimi na wewe.
Hakuna tatizo.
Hebu Godfrey, nipe sasa historia ya maisha yako wewe na watoto wako.
Historia ya maisha yangu na watoto hapo awali ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri tu, watoto walikuwa wanaishi vizuri, wana afya ya kutosha, wana ulinzi wa kutosha nikiwa na mama yao.
Aha, wakati wewe unaishi na mama yao, wewe una watoto wangapi?
Kwa pale watoto nilionao ni wanne.
Mama yao umezaa naye watoto wanne.
Wanne ndio.
Kwa nini uliachana na mama yao na watoto wakaanza kupata shida?
Hizo ni sababu za sintofahamu, kwa sababu historia ya mdai chake huwa ni ngumu sana. Ndio.
Unamaanisha nini mdai chake?
Mdai chake ina maana ya mazingira ninayoishi zaidi yamekuwa ni tete.
Bado kidogo kama sijakuelewa. Mdai chake, nani anayedai chake na mazingira?
Mimi huyo. Mazingira ninayoishi pale niliuziwa, lakini baada ya muda tena kukaingia mtafaruku wa kutengeneza biashara kwa mara ya pili. Nikaikimbilia serikali kulalamika ni kwa nini nadhulumiwa kilicho changu, lakini ngazi husika za chini kuanzia ngazi ya kata haikunielewa. Nikaondoka moja kwa moja mpaka baraza. Lakini ilivyokuwa baraza, kesi ilikuwa inaendelea na huku tena uraiani tunaendelea na mambo yasiyofanana. Kwa hiyo ile vurugu ilipelekea mmoja kutokuwa na imani na maisha katika sehemu ile ambaye ni mama yao. Kwa sababu ilikuwa inafikia anakutwa na mapanga, mazao pale anakatwa katwa na nini.
Yani anakutwa na mapanga na kuwa ameyatoa wapi?
Hayo mapanga ni jirani tu tuliye naye, wale wanaoitwa wanunuzi wa mazingira yale. Sasa ilipofikia hatua alivyokuja, alikuja na grupu la vijana pale, wakati mimi sipo, kwa taarifa nilizozikuta, wakakatakata ndizi niliyokuwa nimepanda pale nyumbani, wakati huo mama yao alikuwepo.
Kwa hiyo hilo ndo lililopelekea mama yao kuwaacha watoto na kuondoka?
Hilo ndo la kwanza kabisa, kwa sababu alifikia hatua ya kutokuridhika na mazingira pindi napokuwa sipo, na alipoona kuna wakati wote anaweza kafanyiwa ushenzi, nikaona basi haina sababu, sasa inabidi aangalie, kwa sababu vita popote pale ulipo mwanadamu vita ipo.
Kwa hiyo siku anaondoka, wewe ulikuwa wapi na aliacha nani nyumbani? Na pale tulikuta watoto wawili, wengine pia wako wapi?
Mmoja niliamua kuondoka naye nikaja naye Mwanza baada ya kuona anaanza kwenda ovyo, mara yuko mtoni, ukizingatia ni mgeni.
Mwenye umri wa miaka mingapi?
Huyu anaitwa Pechalis. Sasa sisi wanaume ni vigumu sana kukalili kwamba mtoto amezaliwa wakati gani na nini, ila tunachukulia tu yani lika tu kwamba huyu amekuwa tayari na kutunza.
Kwa hiyo yeye ana miaka mingapi sasa?
Yani rekodi ya kujua na miaka mingapi itakuwa ni ngumu, kwa sababu hata zile kadi nazo zinazoonyesha tarehe ya kuzaliwa nazo ndo hizo zilipotea katika mazingira ya kutatanisha kama nilivyo.
Ya, pole sana. Kwa hiyo yeye ni mtoto wangapi huyu ambaye ulimchukua wewe?
Mtoto wa pili,
Na wa kwanza ni nani?
wa kwanza ni Opaga,
Wa kwanza ni huyu mlemavu Opaga. Na wa pili
wa pili ndo Pechalis,
anaitwa Pechalis. Wa tatu
wa tatu ndo Rasilimali,
Rasilimali. Wa nne
wa nne katika uzao ndo hivyo, wa nne ni Kutoka.
yeye anaitwa Kutoka.
Anaitwa
Wa kwanza Opaga, wa pili
Pechalis, wa tatu nne Kutoka.
Pechalis, wa tatu Rasilimali, wa nne Kutoka.
Sasa haya majina nayapata hapa hapa duniani tu, kwa sababu majina yote yapo kwenye kitabu.
Haya majina unayapata wapi? Maana ya Opaga ni nini?
Opaga maana yake ni samaki nguva
Samaki nguva.
ambaye ana tabia ya kuwa anatoa michirizi ya rangi ya njano,
Kwa nini ulimpa jina la Opaga?
au ni upeo tu niliopewa.
Haya, tukija Rasilimali.
Rasilimali nafikiri ni matunda tu, ni faida inayotokana na chochote kile unachoweza ukakifanya wewe.
Na Oche nani? Wa pili anaitwa nani?
Pechalis.
Pechalis manake nini?
Pechalis manake ni mkusanyiko wa mbegu za uoto wa asili kuanzia majani na miti na kadhalika.
Na wanne anaitwa nani?
Anaitwa Kutoka.
Kutoka manake nini?
Hili jina Kutoka limetokana na kisa kilichonipata wakati wa mama yao akiwa mjamzito. Wakati tulipokuwa tukisulubika naye na nini, sasa pale kuna majirani walifikia hatua ya kutamka tu kwamba kwa mimba alionayo hii hapatoki kitu. Kwa mimba alionayo huyu hapatoki kitu. Na vurugu iliyopo hapa nikamwambia kutatoka kitu tu. Sasa baada ya yule mtoto kuwa amezaliwa nikamwita Kutoka kwamba sasa tayari kimetoka.
Kwa hiyo ndio maana ya jina Kutoka.
Bila kufuata kitabu halisi kilichopo Biblia.
Okay. Bado hujanipa jibu. Wakati mama yao anaondoka akawacha watoto, wewe ulikuwa umesema ulikuwa Mwanza.
Ndio. Nilikuwepo.
Ulikuwepo kule?
Nilikuwepo.
Na aliondoka na mtoto mmoja, wewe ukabaki na wangapi?
Nikabaki na watatu.
Ukachukua mmoja ukabakiza wawili.
Ndiyo maana.
Kwa nini hukuondoka nao wote kuja nao Mwanza ukawacha pale kwenye mateso?
Kulingana na shughuli. Si kwamba ni kwenye mateso, ule ni mji. Isipokuwa yule kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuzurura hapa na pale, niliona asije akawashawishi hata huyu mdogo naye akazurura ovyo, nikaamua kumchukua. Kwa hiyo huyu Rasilimali hakuweza tena kuzurura kwa sababu aliyekuwa anamuongoza ni kaka yake. Ilikuwa ni kupunguza kasi ya uzururaji.
Okay. Pole sana, lakini pia na hongera. Sasa hawa watoto pale tulipowakuta walikuwa wanalelewa na nani?
Wale walikuwa wanalelewa na mimi.
Wewe si mara nyingi ulikuwa Mwanza?
Na kabla ya mimi yupo mama jirani pale, ndiye aliyekuwa anawatunza, walikuwa mikononi mwake.
Na kwa mazingira yale tuliowakuta walikuwa hawaogi kwa wakati, walikuwa kama huyu mlemavu alikuwa ameliwa wadudu mpaka sehemu zake za makalio, na pia changamoto ya pale walipokuwa wanaishi ilikuwa sio sehemu sahihi sana. Hili sasa wewe ulikuwa unalionaje na kwa nini ulikuwa ulifuatilia?
Kwa kweli watoto mlivyowakuta sivyo walivyokuwa. Kuhusu wadudu namna walivyoshambuliwa sivyo walivyokuwa.
Walikuwa wameshambuliwa zaidi?
Kwa wastani kama mlivyowakuta nafikiri ilikuwa hivyo, lakini kabla ya wako mikononi mwa mama jirani hawakuwa vile. Walikuwa mikononi mwa mama.
Kwa hiyo yule mama baadaye aliwaacha, ndio maana wakawa vile.
Yule mama aliachishwa. Hakuacha kwa hiari yake, aliachishwa.
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Huyo mama ni jirani yangu tu.
Okay. Basi mtazamaji, umemsikia Baba Opaga ambaye ana watoto wake wanne wenye majina tofauti tofauti. Lakini pia tulipata namba tukaongea na mama mzazi ambaye ni mama wa watoto hawa, na tuliongea naye mengi. Sasa mama yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa kweli sina taarifa naye. Huu utakuwa ni mwaka wa pili.
Hauna mawasiliano naye?
Sina mawasiliano naye.
Sasa yule Kutoka hujawahi kumuona kwa muda gani sasa?
Huyo Kutoka nafikiri sasa huu ni mwaka wa pili sijaonana naye. Nakumbuka wakati yupo Mpanda mama yao alinipigia simu kwamba mtoto anaumwa, amelishwa sumu kwenye samaki. Nilihitaji kufanyike taratibu za mtoto kunifikia kwa ajili ya uchunguzi zaidi na nini nifanye. Lakini mama yake akakataa kwamba kama ni haja ya kuhitaji mtoto tu sintokuwa tayari, nitapambana naye kwa namna anavyojua mwenyewe.
Ya, pole sana. Na nikuulize swali lingine. Vipi kuhusu elimu na watoto wako?
Elimu nafikiri watoto wangu hawa walikuwepo shuleni. Pechalis na Rasilimali walikuwepo shuleni wanasoma. Walianzia chekechea shule ya Compassion ya wazungu iliyopo Kagera.
Iliyoko wapi?
Wamesoma wamemaliza.
Huko Kagera walikuwa wanakaa na nani?
Huko walikuwa wanaenda alafu kisha wanarudi.
Ilikuwa ni boarding?
Hapana, haikuwa boarding.
Walikuwa wanakaa kwa nani kule Kagera wakati wanatoka nyumbani kwa nani kwenda shule?
Walikuwa wanatoka nyumbani pale pale mlipowakuta pale.
Aha.
Wanaenda shuleni.
Kumbe ni pale Kigoma?
Ndio.
Mbona sema Kagera?
Kagera ndo hiyo ipo Kigoma ambapo shule ipo.
Aha, okay. Nimekuelewa, maana ule si ni mkoa wa Kigoma?
Ndio.
Sasa Kagera imeingia japo.
Kagera Hapana.
Mkoa wa Kagera ni kitu kingine. Na Kigoma ni kitu kingine.
Kagera ni eneo lililopo ndani ya mkoa wa Kigoma. Tusichukulie tu mkoa wa Kagera, hapana, ni eneo nalo lililopo katika mkoa wa Kigoma.
Okay, ninakushukuru sana. Sasa ilikuwaje ukawaondoa shule wakawa hawasomi tena?
Baada ya kuwa tayari wamemaliza elimu yao ya awali, ilibidi sasa nikawachukua na kuwaleta kwenye shule ya serikali. Shule ya msingi Rubuga. Sasa pale wameendelea na elimu kama kawaida. Kilichopelekea watoto kusambaratika zaidi ni kadi za kuzaliwa. Kadi za kuzaliwa hizi walijitokeza watu kupitia Wizara ya Elimu, wakaja nyumbani kutafuta kadi wakati huo mimi sipo. Na ikasemekana mama yao akachukua kadi akawapa, na pia akawapa na hela kama shilingi 3,000 kama sikusahau. Nilivyorudi akanijulisha kama ametekeleza hivyo kulingana na namna alivyoamriwa kufanya.
Aliamriwa na nani?
Na viongozi hao waliokuja kuchukua kadi yao.
Lakini Baba Upaga, sidhani kama kadi ni sababu kubwa sana ya mtoto kutokwenda shule, kwa sababu wewe kama baba ulitakiwa uende ukatoe taarifa kwamba umepoteza kadi za watoto, kwa sababu hata sisi tuna watoto tunawasomesha na hawana kadi za kuzaliwa. Sasa wewe ulichukua uamuzi gani? Aidha ulienda ofisi gani ya serikali kuomba msaada ili watoto warudi shule?
Mimi sikuwa na sababu ya kwenda shule kutoa taarifa kuhusu upoteaji wa kadi, isipokuwa sana kwanza nilizidi kung'ang'aniana na yeye aliyekuja kuzichukua nyumbani ili afanye taratibu ya kuzirudisha kusije kukatokea headaches mbele juu ya watoto wangu hao. Na yule bwana alionyesha dalili za kuonyesha juhudi kuzifuatilia, lakini wakati akifuatilia au mauti ulimkuta. Kwa hiyo tukaona haina sababu tena ya kuweza kupata kadi zile.
Aha, kwa hiyo yule baada ya umauti kumkuta na zile kadi hazipo, kwa hiyo elimu ya watoto ikawa imeishia pale.
Watoto waliendelea kusoma, na walivyoendelea pia nikahitajika kufika shuleni ili nieleze ni kwa nini kadi za watoto hazipatikani.
Ulienda?
Sikwenda.
Kwa nini?
Kulingana na shughuli tu nilizonazo, niliona huo muda sina, kwa sababu yeye aliyepoteza kadi alikuwa na malengo kwa majira ya baadaye.
Aha, okay. Kwa hiyo tuseme sasa na watoto wakafukuzwa shule au?
Ndiyo maana yake.
Na wewe ukaona tu ni bora sasa wakae nyumbani, rasilimali amlee Upaga aweze kuwa analala naye, alafu wakati mwingine huko kwenye kazi zako Mwanza, wakati mwingine mama na yeye hujui alipo. Kwa hiyo sijui hili wewe kama mzazi uliona lilikuwa sawa kweli kakangu?
Alikuwa sawa baada ya Alikuwa sawa baada ya wale watoto kufukuzwa shule.
Halikuwa sawa eh?
Kilichofuata sasa ni yule mama aliyekuwa akiwatunza pale kuingiliwa kimajukumu
na ikabidi waendelee kujitunza wenyewe.
Aha, maana alimwambia kwamba hawa watoto haipaswi ukae nao wewe wakati baba na mama wamewakimbia, fanya jitihada ujue ni wapi wanawapeleka, kwa sababu kitakachokupata juu ya watoto hawa serikali haitokusaidia, na yeye akiwa ni mtawala na anajua changamoto iliyopo katika mazingira yangu. Yule mama akawaachia wale watoto. Alivyoachia akanikabidhi. Nikamwambia sina sehemu nyingine ya kuwapeleka tofauti na hapa, maana hapa ndo kwao. Sasa nitulize akili tu kutafuta mazingira mengine wakati nikiendelea na kesi hii. Ndio.
Okay. Aha, huku Mwanza unafanya nini na kazi zako haswa ni nini?
Shughuli zangu mimi ni tiba asili.
Aha, tiba asili. Tiba asili ina sehemu nyingi. Kuna ambaye anatengeneza labda dawa za virutubisho, kwa sababu na mimi pia natengeneza dawa za virutubisho. Wewe tiba asili umeegemea wapi? Kuna wale wakuu wanaita watabibu wa kienyeji, kuna wanaopiga ramli, kuna wanaofanya hivi. Wewe uko engo ipi?
Mimi tiba zangu zinaendana na hisia.
Unamaanisha nini my dear?
Nina maana ya kwamba mtu anapokuja ana tatizo akieleza, nahisi tu kwamba hii shida yake inatokana na kitu fulani.
Ukishamwangalia.
Aya, nikishamwangalia na pia yale maelezo yake nikioanisha napata majibu ya kujua.
Okay, ndio kitu kinafanana na ramli, sio?
Si kweli.
Ramli ni chombo.
Tofauti yake nini?
Ramli ni chombo.
Kwa hiyo wewe inatoka kichwani.
Ndio.
Ukishamweleza labda wewe una shida hii, una shida hii, una shida hii, unamtibuje?
Tiba zinaendelea tu kupitia miti ya asili.
Miti ya asili. Na mara nyingi wanaofanya hizi wanakuwa wamesajiliwa. Na wamesajiliwa?
Ndiyo manake.
Okay. Kwa hiyo kazi yako zaidi unafanyia Mwanza ama Kigoma?
Mwanzo nilifanyia Kigoma, ila sasa hivi nafanyia Mwanza. Na baada ya Mwanza pia kuna wahitaji huwa wananihitaji kuwatembelea maeneo yao husika.
Unaenda majumbani mwao.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hapa Mwanza unaishi wapi?
Hapa Mwanza ninaishi Kisesa.
Unaishi Kisesa. Kwa mfano sasa tunaenda kwenye mfano. Si wewe sehemu yoyote unafanya tiba, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama mimi, ukiniangalia mimi nina tatizo gani?
Pale inapojielekeza kwenye ikweta ya utashi, mpaka uwe na utashi kwanza.
Lazima mpaka yaje Kwa hiyo huwezi tu ile moja kwa moja.
Kwamba tu kila mmoja nimtambue kwa ili haiji.
Kwa hiyo ni mpaka ujiandae.
Mpaka nijiandae.
Hongera sana.
Na hii Bible hii.
Hii ni nini? Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo kazi zako pia unafanya pia na maandiko.
Imenitokea wakati mimi ni mwanakanisa. Sasa sikupendezwa sana na kuachana na kitabu wakati ndio sehemu kubwa sana ya imani yangu.
Si wanasema ukifanya yale ni kuna kuwaga na dini nyingine pia ama pia hii dini inatumika, dini ya Biblia inatumika.
Dini ni kitu kingine na kazi ni kitu kingine.
Kwa hiyo kazi kando, dini kando. Bado unaenda kanisani?
Kanisani nina muda siendi.
Kwa nini?
Kulingana na sababu zenyewe hizi za shughuli yangu, pale nitakaporuhusiwa kwamba sasa muda wa kanisa nao embo ambatana nao, hapana shida.
Kwa hiyo sasa hujaruhusiwa.
Ndio maana yake.
Okay. Ninakuja sasa na swali langu. Opaga alianza kuumwa lini na ilikuwaje mpaka akawa vile alivyo?
Yule ameugua toka kuzaliwa kwake.
Alizaliwa akiwa hivyo na hiyo shida.
Alizaliwa akiwa na shida ya kichwa.
Shida ya kichwa. Hakuwahi kuongea kabisa.
Yaani katika jitihada ya kumhudumia ilifikia hatua akajaribu kuongea, lakini kule kuongea ilikuwa ni kutaja tu baba. Alikomea hapo.
Na wewe sasa kama mtabibu ulijaribu kufuatilia kupitia njia zako hizo ambazo za kitabibu kujua shida ya mtoto wako imetokana na nini na inakuwaje, ulijaribu
Kwa namna fulani naweza nikasema kwamba nimesaidia saidia sehemu fulani
kupitia matibabu yako?
Kupitia tiba asili.
Na uligundua hiyo shida ilitokana na nini?
Sidhani kwamba kidogo nilipata summary kidogo kwamba hii shida ilitokana na mama.
Mama yake mzazi kwamba alimchezea au?
Hata sikumchezea katika kupitapita, ni kama alikula sumu wakati akiwa ni mjamzito.
Aha, ambayo hamkuweza kuiondoa baada ya mtoto kuzaliwa.
Ndio.
Okay. Na kuhusiana na rasilimali, yeye tatizo lake ni nini?
Tatizo lake ni shule. Hili linalomtokeaga huwa inampagaa sana.
Ndio.
Huwa inamtokea, si hapa tu kwako, hapana. Huwa inamtokea.
Ni nini?
Ishara ile inayomtokea sana hatujaipatia ufumbuzi. Ila huwa tunajitahidi kuifuatilia zaidi.
Kwa nini wakati nawachukua kutoka Kigoma hukuniambia kama anapatwa na hilo tatizo?
Nafikiri muda mwenyewe unaujua ulikuwa mdogo.
Lakini pia tuliongea kwenye simu.
Haikutosheleza kama hivi. Laiti kama ungehitaji kujua sababu ya kila mmoja ungeambiwa.
Na yeye sasa kupitia matibabu yako uliwahi kumsaidiaje na unamsaidiaje pia?
Mpaka sasa naendelea.
Unaendelea kumsaidia hata akiwa mbali?
Hata akiwa mbali ndio.
Na hii anapotokewa na hili tatizo anakuwa na nguvu za ajabu ambazo huwezi kuzihimili. Ilipokuwa inamtokea akiwa yeye na huyu Opaga peke yao, ni madhara gani ambayo yalikuwa yanajitokeza?
Hakukutokea madhara yoyote yale. Isipokuwa ilikuwa inamtokea ghafla halafu baadaye inakata. Hata mama naye aliyekuwa amebaki nao ilikuwa inajitokeza, ananipa taarifa, namwambia hebu tulia niangalie cha kufanya. Nikiwa mbali ikirekebika ananipa majibu.
Na wakati imemtokea hapa mara ya kwanza, sisi tuliendelea kufanya maombi. Si umesema unaijua Biblia?
Ndio.
Tulifanya maombi, tukarudia maombi, ikamtokea mara ya pili, ikamtokea mara ya tatu, ikamtokea mara ya nne, lakini ilichokuja kunipa hofu ni hii mara ya mwisho. Hii mara ya mwisho amevunja vitu, amekuwa na nguvu kama simba, amemshika kakake, amemchubua shingoni, amekuwa hashikiki, yani amekuwa anatambaa na ukuta kama nyoka. Kwa hiyo ikawa kidogo imenishtua kwamba nisije mtoto watu akanipotelea, ndio maana nikakupigia simu.
Sawa. Hii isikuchanganye sana, isipokuwa tu labda tutakuwa tumepishana upande wa maombi, kwamba kitabu ulichokitumia katika kumwombea kilitofautiana na kile nachokitumia mara nyingi inapomtokea.
Wewe unatumiaga kipi?
Huwa anatumia Timotheo 1 kifungu cha 2 kile mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Okay. Lakini na sisi tulitumia Biblia hiyo hiyo.
Inawezekana vifungu, ndio maana kuna vifungu. Kwa hiyo kila ukoo na kabila una kifungu chao katika mwongozo kimaisha.
Mpendwa mtazamaji, umemsikia Baba Opaga, Baba Rasilimali, Baba Kutoka. Na baba nani tena? Yule mtoto wa pili?
Pechalis.
Pechalis. Na Baba Pechalis. Itabidi niandike hapa. Pechalis. Okay. Baba Pechalis ambaye ana watoto wanne, lakini kilichofanya sisi kumuita ni kutokana na tatizo kubwa ambalo linamtokea Rasilimali. Sisi tunalea watoto wengi kupitia taasisi ya Nitetee Foundation, na nilitamani kumpeleka shule pia, lakini kutokana na tatizo hili linajirudia, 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 linajirudia. Kwa hiyo nikawa nimeshauriana na wenzangu, bodi na watu wengine ambao walikuwa wanakuja kumwombea, wakaniambia ni vizuri umuite baba yao, labda aende na watoto, aende akafanye matibabu ambayo alikuwa akimfanyia mtoto, akikaa sawa basi mtapanga tena kama atawarudisha uweze kuendelea kuwasaidia au la. Kwa hiyo ninashukuru Mungu amefika. Na sasa Baba Opaga, leo nitatamani uende na watoto ili kwanza ukawafanyie matibabu huyu haswa Rasilimali. Na Rasilimali hawezi kukaa mbali na kaka yake. Kwa hiyo itabidi uende nao wote. Hapa Mwanza utaenda nao wapi?
Hili ni swala la kufikiri tu kwanza, kwa sababu nilipo kuna watu.
Okay.
Na wao wawe na mchango katika hili kimawazo zaidi kwamba tunafanyaje.
Kwa hiyo tunaweza tukakusaidia kwenda mpaka pale unapokaa ili uweze kuongea nao au?
Na wao katika hili pia wanafahamu.
Aha. Ni nani huyo hao watu?
Labda hebu nimsikilize tu kwanza kidogo, nimsikie anasemaje katika hili.
Nani?
Yeye namba yake ninayo, yes.
Okay. Kwa hiyo unaongea naye au tunafanyaje?
Naongea naye ndio.
Okay, basi mtafute. Mtazamaji wetu, tunaendelea na mazungumzo mimi pamoja na Baba Opaga, na aliomba kidogo aongee na mwenyeji wake ili aweze kumuomba kama inawezekana aende na watoto pale ambapo anaishi. Okay, umeongea naye amesema nini?
Haina tatizo.
Amekubali uende na watoto.
Mtoto si ndo Rasi au?
Yaani kwa sababu nimekwambia hauwezi kwenda na Rasi ukamwacha Opaga, kwa sababu Opaga anamtegemea sana Rasi, na unaweza kwenda nao baadaye wakiwa vizuri tukawachukua tena au?
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza afafanue zaidi. Maana
uongee naye tena. Kama ilivyo kawaida hatuwezi kumtoa Rasi tukamwacha Opaga, kwa sababu Rasi anamtegemea sana Opaga, na Opaga na Rasi ndo anajua Opaga anataka nini. Opaga akiwa anataka kujisaidia sisi hatuwezi kujua, lakini Rasi anakuwa anajua. Opaga akiwa ana njaa Rasi anajua, sisi hatuwezi kujua. Si unajua?
Sawa sawa, kwa ishara walishafahamiana wale.
Kwa hiyo hatuwezi kubaki na mmoja mmoja akaenda.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo unaongea naye tena. Mtazamaji, tunaendelea na Baba Opaga ameongea na mwenyeji wake na amemkubalia kwenda na watoto wote wawili. Kwa hiyo sisi tutakachomsaidia, tutamsaidia pia kuwapeleka, lakini pia tutaangalia jinsi gani ya kumsaidia kwa ajili kula na kwenda ili waweze kupata angalau chakula cha siku mbili tatu wakati anajipanga watoto wake waendelee kuishi vipi. Na tunaamini wakiendelea vizuri akapona, sisi bado tunaendelea kuwasaidia. Watoto wamekuwa ni marafiki zetu, wamekuwa na furaha wawapo na sisi, na leo watakwenda na baba, ni baba yao. Hivi kwa nini ulivyokuja watoto wameshtuka, yani leo wamekuwa waoga? Wewe ni mkali kidogo kwao?
Yani sina. Ukali sina kabisa.
Mbona ulivyokuja yani wamekuwa wapole?
Na upendo ukiwa mwingi wakati mwingine unaingia hofu.
Upendo kutoka kwa nani?
Kwa baba.
Sio kwamba waliogopa wamekuja kuwachukua?
Hapana. Mimi naona wanafurahi tu. Ingawaje hawajui atoka nayo basi.
Okay. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi. Nilikuwa na Baba Opaga hapa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Endelea kufuatilia mengi mengine. Tutawapeleka watoto kwa upendo kabisa kule wanakotakiwa kwenda.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.